Watoto wapatao 2600 wanazaliwa wakiwa na tatizo la mguu kifundo kila mwaka nchini Tanzania, huku baada ya kuanzishwa kwa shirika la Tanzania Club Foot Care Organization, watoto 7800 wamepatiwa matibabu kote nchini kwa kushirikiana na hospitali za serikali na mashirika ya dini, huku ndani ya mwaka mmoja imeweza kuwafikia watoto wapya 1500 wanaozaliwa na tatizo hilo. Hayo yamebainishwa na Emmanuel Kowero, meneja mradi kutoka shirika lisilo la kiserikali Tanzania Club Foot Care Organization, katika maadhimisho ya siku ya mguu kifundo yaliyofanyika katika hospitali ya mkoa Tanga Bombo.
Tanzania inakadiriwa kuwa na watoto wapatao 2600 wanaozaliwa kila mwaka wakiwa na tatizo la miguu kifundo. Tangu kuanzishwa kwa TCCO, watoto wapatao 7800 wamepatiwa huduma ya matibabu kote nchini kwa kushirikiana na hospitali mbalimbali za serikali na mashirika ya dini. Hadi kufikia sasa tumeweza kuwafikia watoto wapya ndani ya mwaka mmoja 1500 wanaozaliwa na hivyo kuacha takribani watoto 1100 ambao bado hawajafikiwa na huduma hii ndani ya mwaka mmoja. Lengo la TCCO ni kuwafikia watoto wote wanaozaliwa na tatizo la miguu kifundo nchini na kuwapatia huduma ya matibabu, na huduma hii ipatikane karibu na maeneo wanayoishi. TCCO imeweza kufikisha huduma hii kwenye vituo 45 nchini kwa upande wa Tanzania bara, na leo tunaongeza kituo kimoja cha 46 ambacho ni Bombo Hospitali.
Kwa upande wake, mganga mkuu mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa Tanga Bombo, Dr. Naima Zakaria, ameeleza changamoto wanayokabiliana nayo katika utoaji wa huduma kwa watoto wenye miguu kifundo.
Changamoto kubwa ambaye ipo katika idara hii ni upungufu wa wataalamu, pia jengo chakavu na vifaa, upungufu wa vifaa vya kutolea huduma hii ambaye inakadiria thamani ya hela ya Tanzania karibu milioni 350.
Na hapa mkuu wa wilaya ya Tanga Hashim Gandilwa amewataka wataalamu wa afya kuendelea kutoa elimu kwa wananchi kuhusu tatizo la mguu kifundo ili jamii iwe na uelewa kuwa tatizo hilo linatibika.
Bado tuna kazi kubwa sana ambayo sasa tunatakiwa kuifanya, na moja ya kazi hiyo, bado uelewa wa jamii yetu kuhusiana na ugonjwa huu wa mguu kifundo kuwa unatibika au tatizo hili kujua kuwa linatibika, bado imekuwa ni changamoto kubwa. Sasa moja ya kazi ambayo sasa tunatakiwa kutoka nayo kutoka siku ya leo ni kuanza kutoa elimu kwa wazazi kujua tatizo hili linatibika, na mwisho wa siku waende kwenye vituo. Katika mkoa wetu wa Tanga, moja ya eneo ambalo lina matatizo makubwa sana ya mguu kifundo kwa wilaya zote zilizopo mkoa wa Tanga ni wilaya ya Muheza. Sasa inawezekana tukasema wilaya ya Muheza kuwa ina tatizo kubwa, lakini inawezekana ikawa si tatizo kubwa, badala yake wana uelewa wa kutosha, wanawapeleka watoto hospitali. Kwa hiyo inawezekana. Sasa ni vyema sasa tukatumia muda wetu mwingi kufanya study kwenye maeneo kama ya Muheza kujua tatizo ni nini, na ni kama awareness, basi tujenge awareness hata kwenye maeneo mengine, ili watu wawapeleke hao watoto na mwisho wa siku watibike, na baada ya kutibika waweze kulitumikia taifa lao wakiwa na viungo ambavyo vimekaa sahihi.
Nao baadhi ya wazazi ambao watoto wao walizaliwa na mguu kifundo wakatoa ushuhuda wa namna watoto wao walivyopona.
Mwanangu alizaliwa na tatizo la miguu kupinda, yaani mguu kifundo, miguu yote miwili, na ilikuwa imepinda sana. Baada ya wiki 2 nikamwanzishia matibabu kule kitengo cha physiotherapy na anaendelea vizuri, yuko kwenye hatua ya mwisho ya matibabu. Na washauri wazazi ambao watoto wao wanazaliwa na club foot wasiwafiche watoto na wawaishe kwenye matibabu.
Nilimzaa mwanangu akiwa na mguu kifundo. Sikumtambua mimi mwenyewe, bali baada ya nesi alionizalisha akaniambia mwanao amezaliwa na matatizo kidogo, baada ya mwezi unatakiwa uende hospitali kwa ajili ya matibabu. Kweli baada ya pale nilianza kliniki Teule, hospitali ya Teule Muheza. Tulifanya matibabu pale, alikuwa akifungwa piopio kila baada ya wiki moja. Huduma ile iliendelea na baadaye alibadilishiwa akaanza kutumia viatu vya chuma. Tulikuwa tunamvalisha kwa masaa 24, ila baadaye dokta akasema utakuwa unamvisha tu usiku. Na sasa namshukuru Mwenyezi Mungu, mwanangu anatembea vizuri. Kama sijakuambia huwezi kumjua kwamba alizaliwa na mguu kifundo.
Siku ya mguu kifundo huadhimishwa Juni 3 Na kwa mwaka huu imebebwa na kauli mbiu isemayo Tanzania bila ulemavu utokanao na mguu kifundo inawezekana. Emma Kigombe, Tanga Television.